Wako tayari kabisa, wako tayari kabisa kuweza kuzungumza pale, na wacha kwanza niwakaribishe kwenye studio zetu. Karibuni by the way kwenye studio.
Asante.
Mko pole, mnaogopa studio inakuwaje? Mko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Okay, mshawahi ingia studio before maybe ya radio and etc.?
Kwa radio ndio hatujawahi, lakini kwa studio zingine like kwa kuimba, yeah, tushawahi.
Studio. Oh, nyinyi ni waimbi?
Sisi ni waimbi.
Okay, karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. So hii ndio Pure Africa Radio. By the studio inakaaje kwanza?
So amazing.
Iko amazing.
Yeah.
Hapana. Lakini thank you sana. Nadhani kwamba kama mmeona kwamba iko amazing, sisi wenyeji hatujui kama iko amazing.
Yeah.
Yeah. So karibuni sana. Maybe naomba kwamba mjitambulishe kwa majina. Tuanze na bosi kwanza. Bosi hapa. Huyu ndiye amefanya mmekuja hapa. Hamngekuja.
Kweli.
Huyu ndiye amefanya mkakuja hapa. Mambo toto. Uko poa?
Niko poa. Yeah.
Naitwa nani?
Naitwa Nelixi Joy kutoka shule ya Mtakatifu Anna. Nilifanya mtihani wa taifa KCPE na nikaibuka mshindi katika shule yetu.
Shule yenu.
Yeah.
Okay, karibu sana Nelix Joy.
Yeah.
Ushaingia studio before?
Hapana.
Hujawahi ingia.
Yeah.
Sasa ulikuwa unashangaa, unasema unatarajia kwamba utapata studio inakaje labda.
Hakuna kitu yenye imebadilika, nilikuwa naona kama studio.
Eh.
Nilikuwa naogopa, lakini vile nimeingia hapa mambo yako shwari.
Mambo yako shwari.
Yeah.
Okay. Sawa, karibu sana mamake mzazi. Utajitambulisha kwa jina tujue kwamba unaitwa nani na utatuelezea tu unaitwa nani?
Okay, kwa majina nami naitwa Catherine Magangi.
Mhm. Mhm.
I'm from Kisii.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ni Mkisii.
Mm.
I'm proud to be here na namshukuru Mungu sana kwa umbali huu, kwa maana si kawaida.
Mm. Mm.
Mtoto wangu kufuzu mtihani katika shule yao ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mm. Amina sana.
Na nyinyi, okay, hata nyinyi na pia nawashukuru sana kwa maana na nyinyi kuja huku mpaka mmetupokea mpaka tumefika mahali hapa.
Ehe. Eh. Eh. Mhm.
Pia nanyi nawashukuru sana.
Mm.
Wacha tu jina la Mungu liinuliwe.
Amina sana.
Yeah.
Karibu sana kwenye studio zetu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Catherine.
Catherine.
Yeah.
Karibu sana Catherine kwenye studio zetu. Huyo ndo mamake mzazi msikilizaji, mamake Nelix Joy. Lazima nishike jina ya bosi. Nyinyi wengine mtapambana na nyinyi vilivyo.
Sawa, hamna shida.
Karibu sana by the way namba 3 hapa.
Asante.
Ongea kwa sauti kidogo.
Okay, kwa majina naitwa Jenny Nyanchama.
Mhm.
I'm a maths and chemistry teacher, a high school teacher.
Mm. Mm.
Na namshukuru Mungu sana kwa huyu mtoto.
Mm. Mhm.
Kabisa Mungu amemwezesha. Kama sio kweli hatungefika studio.
Mm.
Kama mimi it's the first time kuingia kwa radio station.
Mm.
So I'm happy because of her and because of God. Thank you.
Okay. Thank you sana. Karibuni sana. Umesema kwamba wewe ni mentor wake na pia wewe ni mwalimu wa hisabati.
Yeah.
Unafunza hesabu secondary school.
Yeah.
Unajua kitu kinaitwa logics ama nini hizo?
Yeah.
Logics and matrices. I don't know matrices ama nini.
Matrices and transformations. Yeah.
Sasa unajua kama umekuja kama mwalimu wa high school, unatarajia kwenda shule, unatarajia kujoin shule after primary umemaliza, so unatarajia kwenda secondary.
Yeah.
Sasa umekuja hadi na mwalimu. Yaani ushajipanga tena ufuzu, ufanye vizuri. Ushajipanga tayari.
Yeah.
Uko mpaka na mwalimu unasema kwamba nimekuja hadi na mwalimu wa hesabu. Na swali somo gani lingine?
Chemistry.
Chemistry. Hebu sikia, hizo ndio masomo ambayo yanakuwa pale yanaleta mkanganyiko pale katika shule ya upili. Lakini sasa wewe naona kwamba unatembea, mamia anasema mimi nitalipa na niko na mwalimu hapa. Sasa unajua wewe tayari ushapita, eh? So ushapita tayari. Anyway, karibuni sana kwenye studio zetu na maybe tutakuwa tunaongelea matokeo ya jana ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 ambayo tuliona kwamba yalitolewa na waziri wa elimu ambaye ni Bwana Ezekiel Machogu. Tutakuwa tunayaongelea kwa ufupi na kiundani kidogo kwa sababu ya muda. Tutakuwa tunafanya kidogo kama dakika 40 ama 35, tukiangalia angalia kwamba mmefanya vipi. Maybe karibu sana, na ulihisi vipi wakati ulikuwa unahisi kwamba leo matokeo yanaenda kutolewa, matokeo ya darasa la 8, ulihisi vipi labda?
Mi niliamka tu kwa kawaida na nilikuwa naomba Mungu kabisa nipate marks na target yangu ilikuwa juu, nilikuwa nipate marks ya juu kushinda haya, lakini bado nashukuru Maulana kwa umbali huu kupata mark alama 414, namshukuru.
Mm. Mhm. Ilikuwa Mm. Okay. Mm. Okay. Maybe before muende kufanya mtihani wa kitaifa darasa la 8, maandalizi yalikuwa namna gani? Mlijipanga vipi kama shule, kama we binafsi? Unajua kila mtu huwa anajipanga. Ukienda shule mnaenda mkiwa wengi, lakini kila mtu amekuja na intention yake.
Kuna ule ambaye amekuja juu mzazi amemshika na kiboko asubuhi, amemtwanga, enda shule, hataki kwenda, amekuja anawa escort wenye wanataka kufanya nini? Kusoma. Sasa maybe wewe kama wewe, maandalizi yalikuwaje kati ya wako na walimu, wazazi, wewe kibinafsi ulikuwa umejipanga vipi kabla ya kwenda kukalia ule mtihani, na ulihisi kwamba mtihani ulikuwa unatarajia mtihani wa aina gani, na maybe mtihani ulikujaje?
Nilipoingia darasa la nane nilijiahidi kuwa lazima ningekuwa mshindi. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Nilijipanga vizuri, sikulaza damu, nikatia bidii. Walimu wangu pia walijitahidi. Penye wapo mwalimu wa hisabati, Bwana Matama, wa Kiingereza, Bwana Dismas, Kiswahili, Bwana Okeyo, wa sayansi, Bwana Goro, somo la jamii, Madam Roslyn Kamanda, na la kidini ambaye alikuwa ni mwalimu wetu mkuu Sister Werunga. Wote nawashukuru, walinishika mkono pale ambapo nilikuwa nalemewa, nauliza maswali, nilikuwa attentive class, sikulaza damu, nilitia bidii.
Okay. Hongera sana by the way kwa kutia bidii na kujiandaa. Maybe siku ya mwisho kabisa ukienda kuchukua zile vifaa ambavyo vilikuwa vinahitajika pale kwa ajili yako kwenda kukalia mtihani, ulipatana na mami?
Mama alikuwa, sikuwa nimetense. Kwa kweli sikuogopa mtihani juu nilijua naenda kupita. Kwa yale matayarisho yote ambayo walimu walikuwa wamenitayarisha na mimi binafsi nilijua naenda kupita.
Okay, maybe mami alikwambiaje neno la mwisho kabisa ukienda sasa, akikwambia sasa mwanangu, sasa enda unaona huyo mtu anaitwa Nek, hebu enda patana naye.
Mama alinitia moyo, aliniambia you can make it.
Ehe.
Yeah.
Na ukweli uli make it. Maybe according to you mama mzazi, maybe uli feel aje kuhisi kwamba mtoto wako amefikisha kile kitu ambacho ulikuwa unatarajia kupata kama mzazi? Kwa sababu wewe wakati ulimwambia mwanangu enda, na ulikuwa unajua kabisa kwamba maybe atafika pale aogope polisi ako na bunduki, aseme kwamba sasa hapa ndio mwisho yangu ya maisha, mimi sasa hiyo mtihani hata nimeogopa, hata hesabu alifundishwa sijui, ongeza hii na hii, anachanganyikiwa, anasahau. Maybe baada ya kupata kwamba mtoto wako amekuletea matokeo ambayo ulikuwa unatarajia, ulihisi vipi kama mzazi, na ilikuwaje at the first time ambapo mliambiwa kwamba mlifika pale shuleni mkapata kwamba matokeo tayari ndio haya, mlihisi vipi kama mzazi?
Kweli nilisikia furaha sana. Ila hii asubuhi, unajua jana mtihani ilisumbua kidogo. Nilikuwa sasa yani roho yangu imeenda mbali. Lakini sasa after that vile tulianza kupokea ndio kuingia hiyo nanili, kuna group ya shule hapo. Kuingia ndio nikapata walisha post tayari. Elsie ameshapi 414.
Amepita.
Yaani hapo hapo hata mimi nilituma hiyo nini message ikakuja. Nilijazwa tu na furaha hapo hapo nikaanza kupiga vigelegele. Majirani ndio hao wakakuja nini, tukaanza kusherehekea hivyo hivyo hadi shuleni. Yaani tulishukuru Mola, tukaungana pia na watu wa kanisa ambao walikuwa karibu. Yaani tulifanya sherehe nzuri na tukamshukuru Mungu, maana si kawaida. Of course tulikuwa tunatarajia maksi kubwa, lakini kwa hicho chenye tulipata, ukweli tunamshukuru Mungu maana si kawaida. Ni neema yake ilishuka kwa huyu mtoto. Na ni mtoto amekuwa tu mtoto mzuri mwerevu. Tangu alianza shule amependa shule kabisa mpaka sasa hivi venye amefika, na hiyo ndio tunamwombea Mungu azidi kuendelea hivyo hivyo, amshike mkono.
Okay, amina sana. So nadhani kwamba umezungumzia maybe maandalizi ya mtoto wako na pia zile jitihada na pia zile mbwembwe ambazo mlipata baada ya kuweza kugundua kwamba matokeo yametoka. Maybe kwa wanafunzi ambao walifanya naye na walihisi kwamba mwanao ndiye aliongoza. Wewe ulijihisi vipi kuona kama mwanao kabisa ndiye ameongoza kwa shule ya St. Anne's, na pia kwa wale wanafunzi ambao walitajwa kwamba 8,000 ambao wako na alama 400, yeye pia yuko miongoni mwa wale wanafunzi ambao walitajwa na waziri wa elimu. Ulijihisi vipi kama mzazi kwa kuona kwamba mtoto wako ndiye ameongoza katika shule?
Yaani ndio nakwambia ni furaha tu, maana unajua vitu vingine vikija unaona kama ni kitu kingine ni ya ukweli, najiuliza ni nini hii, lakini ilibidi niamini na nikafurahi kwa sababu ni Mungu. Mimi kweli namwamini Mungu tu. Hata pasta wangu asubuhi hii aliniambia usiogope, mtoto anapita. Usiogope kabisa. Hata huyu mentor wangu hapo, huyu rafiki yangu, yaani alikuwa ameshaniambia we mtoto anapita, usio na wazo. Of course hata mimi nilifika nikatense. Wait, what is this? Mtoto wangu ataibuka mshindi nini Kenya nzima, lakini venye aliibuka mshindi kwa shule yao na amekuwa akifanya hivyo, sio kawaida, sio eti ni mara ya kwanza. I give glory to Jesus.
Amina.
Yes.
Okay, thank you. Karibu pia wewe, nataka utuambie kwamba maybe Wewe kama mentor wa kwake ambao umesema kwamba umekuwa ukimkalia karibu, kumuongelesha, kumwelezea jinsi matokeo ya mtihani utakavyotarajiwa kuwa, maybe unamwambiaje kwa kuona kwamba amepata yale matokeo, na maybe ni vitu vipi ambavyo uliweza kuweka tayari kwa ajili yake before aende kukalia mtihani? Maybe mambo yapi ambayo ulimwambia before aende kukalia mtihani, na je, ameyatimiza ama amekuangusha?
Okay, huyu mtoto, since I knew her, huyu mtoto I knew her as a very intelligent girl. Na nilimjua kanisani wakati walijiunga na kanisa yetu ndo nilimjua. I knew her as a very intelligent girl. Hata nakumbuka there's a time I brought her paper which she was in standard 7. Nikamletea mathematics paper ya class 8. Alifanya na alipata A plain. I was very happy. So I knew this girl was to make it. Hata ndo maana nilikuwa naambia hata mama yake usikuwe na wasiwasi. Mtoto kupita anapita, hakuna kitu ingine itaingilia katikati, ni kupita tu. So this girl was very intelligent. Mimi nilikuwa namwambia atie bidii. Hata I was having very high expectations. Hata labda angekuwa hata wa kwanza Kenya, because the way I knew her, she was a very bright girl. Na mimi Kenya nasema saa hii vile amepita, the marks amepata, tunashukuru Mungu, they are very good marks, we are very happy. Mi namwombea akiingia high school, hata saa hii nishampanga vile tunafanya, akiingia high school, I'm expecting number 1, even national KCSE, I'm expecting top 10 akianguka sasa.
Sasa yeye ako na mwalimu wa holiday.
Ako na mwalimu.
Tayari.
Mwalimu yuko.
Tena free.
Free, free, free.
Otherwise sasa.